Dhambi inakuvua vazi, dhambi inakuvua vazi, na kuvua heshima ulio nayo, dhambi inakuvua hadhi ulio nayo, dhambi. Na ndio maana unaweza ukashangaa wakati mwingine hata ni mzazi, watoto wanaweza kukwambia kabisa, hapa sisi hatuna baba, hapa sisi hatuna mama, hapa sisi hatuna mtoto. Ni kwamba dhambi imemfuta kwenye uso wa mzazi. Kwa hiyo mzazi anaona kabisa kwamba hapa amepata hasara. Na wakati mwingine anajutia siku za malezi, anajutia kabisa, anajutia fedha alizozitoa, anajutia kabisa namna alivyohangaika na huyu mtoto, anajutia. Kwa nini? Ni kwamba dhambi imevua lile vazi la utukufu ambalo Mungu alilikusudia. Niwaambie hivi wana wa Mungu, kila mmoja wetu umeletwa ukiwa na vazi. Kila mmoja wetu umeletwa ukiwa na kusudi la Mungu la kuwepo kwako huko duniani. Kila mmoja wetu ameletwa akiwa na hadhi fulani ya kimungu. Kila mmoja wetu. Kinachotokea, namna tunavyoishi siku kwa siku, unavyoishi kwenye dhambi, unavyoikaribia dhambi, vazi la utukufu linatoweka. Ni kama vile ambavyo unavyoichukua barafu, unavyoisogeza karibu na joto, ndivyo inavyoyeyuka. Unavyochukua barafu kaanza kuisogeza karibu na joto, ndivyo inavyoyeyuka. Namna unavyoishi kwenye dhambi, wewe kama kijana, uwe na uhakika kwamba unajiyeyusha.